Wagonjwa wa presha wameshindwa kudhibiti presha zao, na tunavyoongea, kati ya wagonjwa 100 ni 20 tu wameweza kudhibiti presha zao. Unaweza kudhibiti presha kwa vyakula, lakini swali la msingi linabaki kwa wagonjwa wengi ni kwamba bado hawaelewi wanaweza kula chakula aina gani, kiasi gani na katika mchanganyiko upi, kwa sababu viko vyakula vya aina nyingi na vyote tunavihitaji kwenye mwili. Lakini swali la pili ni kwamba je, ni kila mgonjwa wa presha anaweza kudhibiti presha yake kwa vyakula? Presha iweje ili uweze kudhibiti presha kwa vyakula? Sasa ukihitaji majibu ya maswali haya yote yako kwenye Afya Plan. Tumeanza darasa rasmi la kukusaidia kudhibiti presha. Pakua application uendelee kujifunza leo. Hii ni sehemu ambayo wewe unaweza ukaangalia jinsi presha yako inavyokwenda, lakini hii ndio sehemu unapoingia sasa kwenye darasa la presha, ambapo kwa sasa tumeanza na fahamu presha yako. Kwa hiyo makala ya kwanza inaelezea kuhusu presha, presha ni nini, kuna aina ngapi za presha, na je, ni kweli mgonjwa wa presha huwa anakufa ghafla, na nini uweze kufanya kudhibiti na kuepuka madhara ya presha. Kwa hiyo ukiona hitaji, tafadhali pakua application, bonyeza anza safari yako sasa, ipakue kisha endelea kunufaika.